Akizungumza katika uzinduzi wa tamasha hilo, Waziri wa Uchumi wa Buluu na Uvuvi Mheshimiwa Suleiman Masudi Makame amesema kutokana na uwezo unaoonyeshwa na vikundi hivyo kupitia mabonanza na michezo kutasaidia wananchi kuelimika na kuimarisha afya zao.
Afya ni utajiri na bila mazoezi hakuna afya. Tunapofanya mazoezi tunaepuka maradhi mbalimbali, hasa yale madogo madogo ikiwemo kisukari, sijui pressure na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo niwapongeze sana, lakini nichukue fursa hii pia kuungana na mwenyekiti kuwashukuruni sana kwa kuanzisha klabu hii katika eneo letu la Kisauni pamoja na maeneo mengine.
Katibu wa Kisauni Jogging Fitness kutoka Zanzibar, Mohamed Yusuf, na kiongozi wa African Duma Jogging kutoka Dar es Salaam wamesema tamasha hilo limetoa mwangaza kwa jamii juu ya kushiriki katika mazoezi.
Imani kupitia bonanza hili itakuwa tumewahamasisha watu wengi ambao walikuwa hawajaanza mazoezi kwa ajili ya kuhamasika na wao kuanza mazoezi.
Kushiriki michezo kwa wale ambao bado hawajashiriki michezo kama hii ya jogging, basi na wenyewe wajiunge katika Zanzibar, tuwe kama bara jinsi ambavyo tuko.
Diwani wa viti maalum Mariam Salum Wali amevitaka vikundi hivyo kuendeleza matamasha hayo ili kufikia lengo la serikali la kuhakikisha wananchi wanaepukana na maradhi mbalimbali.
Mazoezi muhimu kwa sababu kila kinachokuja sasa hivi maradhi ni mengi. Tufanye mazoezi kwa pamoja, tufanye mazoezi kwa sana, tujitahidini sana mazoezi na tule vyakula ambavyo tunapewa ushauri na daktari.
Nikiripoti kwa habari za michezo, mimi ni Swaila Pongwa wa ZBC.